Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake. Ametulinda kila mmoja kwa nafasi yake na tunapata fursa hii ya kumtolea sadaka hii ya kumshukuru. Ndugu zangu, mambo machache ya kutafakari mchana wa leo katika liturujia hii ya neno. Kwanza kabisa ni kusifu na kuabudu, kumtukuza Mwenyezi Mungu hata katikati ya giza nene katika maisha yetu, hata katikati tunapoikuwa katika gereza la maisha. Na wakati tunaingia gerezani, maisha yanakuwa magumu, tunakumbana na matatizo mbalimbali kama Paulo na Sila. Paulo na Sila ambapo amekuwa magumu, wamekamatwa hapo gerezani, lakini katikati ya mateso yao na mahangaiko na wasiwasi mkubwa, wanabaki kusifu na kuabudu. Milango ya magereza inafunguka. Nasi katika magereza yetu tukiendelea kusifu na kumwabudu na kumshikilia Kristo, milango ya magereza hiyo itafunguka. Inawezekana ni gereza la mkato wa tamaa, inawezekana ni gereza la umaskini, ukosefu wa kipato, fedha yako haikidhi mahitaji yako ya kila siku. Inawezekana familia yako, ndoa yako imekuwa ni gereza, unateseka, utamani hata utoke. Inawezekana mwili wako umekuwa kama ni gereza, unateseka, magonjwa yamekuandama. Katikati ya gereza hilo, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, endelea kumsifu. Tukimpa Mwenyezi Mungu sifa na utukufu, sisi tutapata wokovu, tutaokoka kutoka katika gereza hili. Lakini tutakapokuwa tunamsifu Mwenyezi Mungu na kudumu kuwa waaminifu kwake, watu watakapoona matendo yetu mema watamtukuza Mwenyezi Mungu na kumfuata, kama ule mkuu wa gereza. Gereza limefunguka, akafikiri kwamba kina Paulo na Sila wamekosa uaminifu wameondoka, lakini wamebaki pale pale, hawajaondoka popote. Yule akasema hiki kitu ni kitu kizuri, na mimi nataka nimfuate huyu Mungu wao. Kwa hata wewe usipotetereka ukabaki kuwa mwaminifu kwa imani yako, kumtegemea Mwenyezi Mungu, utawavuta watu wengi kwa Kristo. Lakini ndugu zangu waheshimiwa na wapendwa sana, hayo yote sasa yanawezekana kama tutamtegemea huyu msaidizi ambaye tumepewa, Roho Mtakatifu. Tusiogope, tunaye msaidizi. Cha muhimu tu ni kumtegemea na kumwita kila wakati. Tumwite Roho Mtakatifu atutie nguvu. Tumkabidhi shughuli zetu zote zifanyike ndani yake, na tutapata matokeo mazuri na mafanikio hapa duniani na baadaye kupata uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu.